Lakini pia nichukue nafasi kushukuru wewe. Nataka tuangalie jinsi ya kuzikamata baraka, uzijue mambo yafuatayo. Jinsi ya kukamata baraka, ujue mambo yafuatayo. Wapendwa, kukamata baraka ni gharama. Bwana asifiwe. Baraka ya kwanza ya mtu aliyeokoka ni baraka ya wokovu. Wokovu ni baraka namba moja. Ukishindwa kukaa na wokovu, huwezi kupata baraka. Jamani, amina. Kwa sababu baraka una upinzani wa hali nyingi sana. Baraka unaweza kukataliwa na watu, marafiki, lakini uking'ang'ana bado Mungu anakuwa mwema kwako. Bwana asifiwe. Kwa baraka ya kwanza, mwambie mwenzako ni wokovu. Mwambie jirani yako baraka ya kwanza ni wokovu. Mwambie una baraka nyingi kwa kuokoka. Mshike mkono, mpe hongera. Mwambie una baraka nyingi sana, una heri uliokoka. Yawezekana wewe ni mtu peke yako kwenye ukoo mzima uliokoka. Jinsi ya kuzikamata baraka, lazima uzijue mambo haya yafuatayo. Wapendwa, kuokoka ni gharama na kuokoka ni baraka. Kuna vitu vingi sana ukiwa umeokoka unaviacha, si ndio watakatifu? Naacha pombe, naacha uzinzi, unaacha nini? Nini? Sigara. Sio rahisi mtu kuacha sigara, sio rahisi. Baba yangu amevuta sana sigara, nakwambia ni mwanangu, nikiacha nasikia hapa pana kereketa, najikuta nimerudia. Sigara kuacha, kuna sigara kubwa na sigara ndogo, si mnafahamu jamani? Sigara kubwa na sigara ndogo wanajiita hivyo. Kuna sigara inaitwa bangi. Kuacha bangi sio kitu rahisi sana, lakini kwa nguvu ya Yesu unaacha. Pombe sio rahisi kuacha pombe. Siku moja nikawa nahubiri, nikawa acha ulevi, enzi hizo, mlevi ni takataka, mlevi hafai, mlevi anajikojolea mahali popote, mlevi ana akili. Niliposhuka, mchungaji mmoja akaniambia, hivi wewe umewahi kuonja pombe? Nikamwambia hapana. Akasema kuacha pombe ni neema ya Mungu. Wewe umesema pombe sio tamu, lakini sio kunywa pombe, pombe nini? Tamu. Kwa hiyo akaniambia mimi nilikuwa nakunywa kreti 3 kwa siku. Kuacha ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa neema nikafanya, wapendwa, kaacha uzinzi. Mtu aliyezoea kutembea na wanawake 6 kwa siku, halafu abaki na mke mmoja, sio kitu rahisi bila nguvu ya Mungu. Binti kahaba ameshazoea kubeba wanaume 12 kwa siku, halafu leo anaolewa, anaacha, anatulia na mke mmoja. Inahitaji nini jamani? Neema ya Mungu. Uongo, maana wengine uongo ni wito. Kuacha uongo kabisa, yaani unasikia hamu ya uongo inakuja kabisa, halafu nasema Yesu, nimeshaokoka, niache. Shetani wa uongo sio rahisi. Na ndio maana kuta mwingine ni unazuia kila siku. Wazee wa kanisa, wachungaji, tunadhibiti kila kona uongo, uzushi. Mtu anatamani kuna watu wamefanya jamani, wamegombana. Yaani anatamani kuona pana watu wamekaa, yaani azma vuruge. Niwaambia mtu mmoja, nikamwambia wewe una mchumba, ukae tayari. Utapokea message ambayo hujawahi kufanya jamani. Pokea. Wazushi na waongo, fitina, hivyo vyote Yesu amekugharimikia ukapewa neema. Hizo ndio baraka za kwanza. Jamani amina. Jamani amina. Sio kuacha vitu hivyo kama huna Roho Mtakatifu, kwa sababu huu mwili unafanya kazi. Huu mwili sio kwamba tumeokoka tukiwa mwili umekufa, yaani mwili uko hai, lakini unatiishwa na wokovu wa Yesu Kristo. Jamani amina. Unajikuta umeungana wenzako. Kuna watu wana roho ya kutokuchangamana wenzao, ni mtu peke pekee. Kule porini si mnyama akiwa mtu mzima atembea peke yake, na hizi ni kama simba. Simba, nyati, asante sana. Yaani nyati anatembea peke yake.
Sasa kuna watu wameumbika hawataki ushirika na wengine, ni kama nyata anayetembea peke yake porini. Sasa kumtengeneza mtu huyo aingie kwenye umoja wa kina mama, aingie umoja wa vijana, aingie umoja wa baba, sio kazi rahisi, maana ni nyati aliyekuwa sugu huko duniani. Jamani, amina. Kumbe ukibarikiwa unahitaji ushirika na watu. Jamani, amina. Kama walivyokuwa wanashuhudia watu hapa, kanisa imetusaidia hivi na hivi, ni ushirika ambao Mungu anakuwa amekupa. Juzi wakati tuko tunauguzana, tulikuwa na familia nzima, kasoro moja alibaki Morogoro, yaani mtoto wa pili mpaka wa sita ambaye ndio mimi, mmoja alibaki Morogoro. Wote tulijazana kwenye gari. Mama alivyokuwa anatuangalia, yani namuona mama kapona. Tumekaa kwenye gari mle, tunampeleka wote, na Mungu akanipa neema. Akaja rafiki yangu mmoja ambaye niwashuhudia nilivyoenda nipokea na kuruza, alafu Mungu kambariki. Alikuwa mtu wa kawaida tu, yani mtu wa kawaida, lakini siku hiyo nikamwambia ametuanza kwenye hoteli nzuri, tumekula kama Mungu atafanya makubwa. Sasa juzi walifanya uhamisho wa wachungaji, kanisa moja la watu 200 kama na 80 likawa haina mchungaji. Afu wapo watumishi wengi, akapigwa simu na mchungaji kiongozi, tumeona uwe mchungaji wa kanisa fulani. Akanipigia simu mchungaji, akasema, mimi si nimekuombea, nenda kachunge. Naanzia hapo, kwamba taanzia hapo hapo. Sasa hivi ni mchungaji wa watu 280. Piga Mungu makofi. Kitu gani? Kwa sababu aitukarimu wageni, tukamtamkia baraka. Na juzi wakati muuguzi akaja anaendikuruza, mke wake anamsukuma mama kwenda kumtibia, anapeleka kwenye maodi mbalimbali. Ndugu zangu wanajiuliza huyu ni nani? Kama huyu ni ndugu yangu katika nani? Katika Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo kuna jinsi, kwa hiyo lazima ujue mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba baraka ni haki ya msingi ya kwako. Yaani baraka kama ilivyokuwa wokovu ni haki yako. Wokovu ni haki yako kwenda mbinguni. Ukiokoka jiandae kwenda mbinguni. Haupo hapa kama unapoteza muda, unalagai hapa. Yaani ukiwa hapa unapoteza muda, unapoteza muda. Lazima ukiwa hapa ujue una safari ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. Wangapi wana safari ya kwenda mbinguni? Wangapi wanataka kuishia duniani? Yaani ukiamua kuokoka, maana kumeanza safari ya kwenda mbinguni. Sasa na baraka ni haki ya msingi ya kwako. Na ndio maana tunaposema vijana waoe, wafunge ndoa, wafungue maduka, ni haki yako, wala sio lazima uanze kubembeleza. Jamani, amina. Ni haki ya kwako wewe uliokoka, mtu wa Mungu. Ni haki yako wewe kupata baraka, sio haki ya mtu mwingine. Yaani ni haki ya kwako. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Ni haki ya kwako. Nilikuwa naambia Mzee Kennedy kwamba ifike sasa Mzee Kennedy, masuala ya kupanda basi baba imekwisha. Panda ST Wazalendo, sisi Wazalendo, ST ile. Nenda nyumbani na gari. Watambue kwamba Mungu amefanya wapendwa, amekubariki. Ni haki yako. Unaweza ukawa na baraka ukawa kama mchawi tu. Huli vizuri, sio hapo jinsi. Kuvaa vizuri huwezi, kusuka husuki, kuvaa hata nguo za kawaida za shilingi 700 700 huvai. Unasema mpaka tufanye harambee. Yaani wewe ni haki yako kupendeza. Ni haki yako kubarikiwa. Mabinti zangu, usiwe binti mchafu mchafu, utakosa soko. Vaa vizuri, ni haki yako. Ni sawa sio sawa? Sasa kama binti kwa mchafu, ukiolewa sio kabisa. Leo unyoshi pasi, unazaa mtoto wa pili, utakuwa si nini? Utakuwa na mazaka mpaka usoni. Magaga si magaga naitwa. Haki yako kijana kuwa safi, smart. Si unafuga ndevu ndevu ovyo ovyo. Unachonga ndevu zinakaa vizuri. Unachana, unapaka mafuta kama ndevu za Haruni. Si unafuga ndevu tunatoa toa harufu. Jamani, amina. Yeremia 29 mlango wa 11. Lazima utambue baraka ni ya kwako wewe, ni haki yako. Hakuna aliyesema fulani Na ndio maana Mungu alivyo ajabu leo Kilosa na mke kaka naye kulia kushoto hapa.
Wanaelekezana maandiko. Haikuwa rahisi Kilosa kuoa. Lakini kao. Haikuwa rahisi huyu bwana safi amevaa tai. Haikuwa rahisi sana. Mnaomuelewa mafiga hapo. Kama anavaa mikoti, minywele vurugu vurugu, leo anachana nywele. Hebu simama mtumishi wa Bwana. Leo anaitwa baba nani anaitwa? Baba Robi, sio mvivu, ongeza mwingine. Baraka unaziteka. Siishie mtoto mmoja kama kunguru. Za watoto wa kutosha. Maana juzi mama naona kuna watoto wa kiume tuko pale, kuna watoto wa kike tuko pale, tunamuuguza huyu, tunagombania kusukuma baiskeli. Nikaona mama alikuwa hajala siku nyingi, na mama kaagiza chips. Kaagiza chips zina, yani huyu kaleta chips, huyu kaleta chips, tunagombania kumpa mama. Hiyo ya kwako mtumishi. Twende.
Imeandikwa hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia
Maana nayajua mawazo nayowazia ni jamani, ni mema.
ninyi, asema Bwana. Asema Bwana.
Rudia tena.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana,
Yaani maana anajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana.
ni mawazo ya amani, wala si mabaya.
Jambo la kwanza, mawazo ya nini jamani?
Ni mawazo ya amani,
Mawazo ya amani. Yaani Mungu anatuwazia mambo mazuri. Mungu anatuwazia mawazo ya amani.
wala si ya mabaya,
Wala si mabaya.
kuwapa ninyi tumaini
Kuwabariki tumaini. Yaani Mungu anayoniwazia, anayokuwazia ni mawazo mazuri.
siku zenu za.
Ni wewe tunajikatia tamaa. Ni wewe tunajivunja moyo mwenyewe. Lakini sio mpango wa Mungu kukuwazia mawazo mabaya, wala haitakai tokee. Mungu kuwazia mawazo mabaya, anakuwazia mawazo mema.
Amen.
Mimi watu wanipendi, mimi watu wanichukia. Hakuna anayekuchukia, unajichukia mwenyewe. Jamani, niwaambia miaka ya nyuma, ukitaka kuishi maisha mazuri ya miaka mingi, jitiage moyo wewe mwenyewe.
Yes.
Usisubiri mpaka watu kutie moyo. Watu wamejaa fitina, hata kutia moyo saa ngapi? Ukioa mke anasema wewe mke mbaya, wewe mke mbaya hana nywele, wewe mke hana shape, hana nini. Wanadamu hawatakushukuru, lakini Mungu atakushukuru. Yaani ukiona kwambia kuwa mke mnene ni shida, mke mwembamba ni shida, hawana shukrani wanadamu. Harusi ikiwa nzuri hivyo hivyo, mkipika mandazi hivyo hivyo. Jitiage moyo. Nyinyi mlioa juzi juzi hapa mnajitia moyo, harusi yetu ilikuwa nzuri hata kama mlipika mandazi. Jitiage moyo, msisubiriki sisi. Jamani, amina. Andika Warumi 8:28 na Isaya 55 mlango wa 8. Soma Isaya 55 mlango wa 8.
Isaya ule mlango wa 55 mstari wa 8 imeandikwa hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Maana mawazo yangu sio ni jamani. Unapojitabiria mabaya, Mungu anakutabiria mema. Jumatatu. Sema baba. Sema rafiki yangu hapa, Jumatatu naenda kuzindua nyumba yake.
Amen.
Piga Mungu makofi. Yaani Jumatatu tunaenda kuzindua nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa unapoona hapa, yani Mungu anachokiwaza juu ya Kennedy au anachokiwaza juu ya mtu mwingine ni jinsi ambavyo Bwana anamtakia mawazo mema. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Lakini pia jambo la pili, uwe na tabia ya kumsikiliza Mungu anatenda kazi gani kwa maisha yako. Ukitaka kupata baraka, jifunze kusikiliza Mungu anafanya nini kwenye moyo wako. Anakusikiliza ufanyeje? Usisikilize, yani Mungu anakuelekeza nini? Anataka ufanye nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unaweza kushangaa unapata pesa. Tulikuwa na kijana wangu hapa, mtu mmoja kwenye gari tumpa lift. Sasa akawa anazungumza kwamba mara nyingi watu wengi wameshindwa kupata baraka kwa sababu wanatamani vitu ambavyo sivyo Mungu anavyotaka. Yaani kuna vitu vingine ni wewe unayewaza lakini sivyo Mungu anavyotaka.
Kabisa.
Na ndio maana tunateseka, tunapata shida kwa sababu ya sisi ambao tunapata shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio mpango wetu. Enisha yupo? Kakae pale, Shima kakae pale. Mwe mnasaidia pale. Kwa hiyo unaona namna ambayo ya kufanya. Unaona namna ambayo Mungu atakusaidia vile ambavyo wewe unaweza ukajiona.
Ni tofauti na Mungu anaweza akakuona, ni tofauti na Mungu anaweza akakusaidia, ni tofauti ambayo Mungu anaweza akakujenga kwenye misingi iliyo imara. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, Kumbukumbu la Torati 28 mlango wa 6.
Mstari wa 6 28 imeandikwa hivi:
Anzia mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, yani unapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii,
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake
kutunza kuyafanya maagizo yake
yote nikuagizayo leo,
yote nikuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
atakavyokutukuza. Yani jamani, juu ya mataifa yote.
Juu ya mataifa yote ya duniani.
Yani wewe uliokoka lazima Mungu akutukuze juu ya mataifa yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mimi hapo napo uniona, usishangae kuona mataifa yote wanaweza wakapata msaada kwako au kwangu mimi. Wangapi wanatamani kuwa wafanyabiashara international? Wangapi wanataka biashara yao ishie Mzumbe? Yaani kutukuzwa. Yaani jina linaweza ikatambaa bila wewe kufanya pendo, bila wewe kujua. Unasikia tu kila unakokwenda Fumbo, kila unapokwenda Alexander, kila unapokwenda Legama. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi wakati tunakwenda nyumbani, tulisikia taarifa za Mzee Legama. Ni taarifa nzuri Mzee Legama. Mzee Legama alikuwa unawekeza kwenye mazao kule. Wakasema kila mmoja alikuwa anakuja kwetu kugawa hela. Yaani utajisi aliendaga wapi? Alikuwa anaitwa mzee nani? Mzee Legama. Mimi nikamkumbuka kwenye mazao huko. Yaani nasikia taarifa zake njema. Yaani jina linakuwa, jina linatembea. Kuna kutembea kwa majina mambo mawili. Kuna kutembea kwa baraka na kuna kutembea kwa laana. Jamani, sawa sawa. Yaani watu wanasema yani yule, yani mpaka wanasema yani yule, yani ukikaa hata kwenye vikao watu wanasema kaja fulani, wanakaa kimya. Hujawahi kuona hiyo kitu jamani? Yaani kuna watu ambao wana mifumo, yaani baraka baadaye kuteka baraka unateka laana. Unakataliwa kila kona. Ni vizuri kufika mahali sasa hivi mimi na changamoto gani? Baraka watu wanatathmini maisha yako mwenyewe. Unaweza kaandika pia Ayubu 14 mlango wa 16. Lakini jinsi ya kukamata baraka, jifunze kuwa mkweli katika maisha yako.
Amen.
Jifunze kuwa mkweli katika maisha yako. Yaani ukitaka kuteka baraka, jifunze kuwa mkweli katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe mkweli. Sasa Bwana, wewe unaandika, tumia Biblia ya Kiingereza. Jifunze kuwa mkweli. Yaani mkweli unakupa baraka, uongo unakupa laana. Uwe mkweli kwa yale maisha ulionayo. Mwambie Mungu, wewe unanijua vile nilivyo. Wagalatia 5 mlango wa 25. Jifunze kuwa mkweli. Kinachowatesa watu wengi wakose baraka ni kutokuwa kweli, wa kweli kwenye maisha yao binafsi, wa kweli kwenye ndoa zao, wa kweli kazini kwao, wa kweli kwenye biashara zao. Wale wafanya biashara nyie, mizani, mwe wa kweli kwenye mizani. Si unaweka kibiriti chini unaibia watu, utapata laana. Jamani, wafanya biashara, Bwana asifiwe. Msiibie watu kwenye mizani. Ukiibia watu hautaendelea. Tulikuwa na mtu mmoja tunafanya biashara miaka ya zamani, kile tunapopima maharage alikuwa anawachanganya wakulima, wanahesabu 1 2, wakifika 40 anarudi 20. Amechanganya maharage watu wengine. Wakigoma sema nikupimie shilingi zako nitoe, anabaki na sasa. Yule bwana amekuja kufa kifo kibaya, maana wakulima wote walikuwa wanamlaani.
Jifunze kuwa mkweli mahali popote. Niwaombe sana wale wafanya biashara kwenye mizani, mwe wa kweli. Kwenye mijali ya mafuta ile, usipime hewa. Jamani, amina. Makazini huko uwe mwaminifu kazini. Wengine ni watolo watolo kazini. Leo nashukuru kuna kitu tunaita nini kile? Unajieleza umefanya nini kazini. Siku hizi kuna kujieleza. Simama bana ueleze pepusi si nini? Yaani wewe gizani ukifika pale kazini pale Mzumbe unafanya nini siku hizi? Unajieleza unafanya? Na ile ripoti inaenda wapi? Kwa mwajiri wako. Sasa na Mungu atuletee hiyo hiyo. Kanisani umefanya nini leo? Umeandika, hujaandika, umesoma Biblia? Ikija hapa sitakwama jamani. Yaani Jumatano toa ripoti, Jumatano toa ripoti. Na juma ngapi? Na Jumapili. Mngata andika nienda kwenda shindwa kwenda kanisani kwa sababu wageni waliingia asubuhi. Mngata nishindwa kwenda kanisani, tutoka kwenye sherehe saa 8 usiku. Kama toa ripoti yako, lakini hiyo ripoti mbinguni utaikuta ulifanya nini. Jamani, amina. Ukweli. Soma baba.
Imeandikwa Wagalatia 5:25, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa nini? Kwa Roho. Yaani tukiamua kuishi katika Roho, tuenende kwa Roho. Ukitaka kuteka baraka, ishi kama umeokoka. Ishi rohoni. Jamani, amina. Waweza kuandika Zaburi 1 sura ya kwanza mstari wa 6 na Waefeso 4:17 hadi 45. Namba 4, ukitaka kujua namna gani baraka waweza kuzikamata, jiulize jambo gani limekufanya ukose baraka.
Kabisa.
Yaani sio unaishi tu, wewe ni mfanyabiashara, wewe una duka, wewe ni mfanyakazi wa serikalini, wewe ni mama ntilie, wewe ni mpishi. Lazima uwe kuna vipingamizi ambavyo vimekwamisha usipate baraka. Vipo.
Kabisa.
Yaani vipo. Yaani kuna sababu kwa nini wewe hupati baraka. Kwa nini maisha yako yameganda? Kwa nini maisha yako yamesimama? Unashangaa waliokutangulia wanafanikiwa, wewe uko pale pale. Lazima uwe na ulizo la kiswali kumuuliza Mungu, kwa nini mimi nimekwama? Maana dada mmoja tukawa tunamwombea, kila akituma maombi yake kazini hapokei maombi, kila akituma hapokei. Sasa siku moja kaambia lazima tumuulize Mungu, kwa nini wewe huajiriwi? Yule dada mikatasi ambayo alikuwa anaombea imebadilika mpaka sura. Tukaomba Mungu, tukaomba Mungu. Kumbe dada yule alikuwa mzembe. Alipomaliza form 4, kile cheti chake cha form 4 akampa rafiki yake aombee nini? Aombee kazi. Ilikuwa kazi fulani. Akasema nikishamaliza kuomba kazi nakurudishia. Yule rafiki yake akaombea kazi, akaja akaombea mpaka walimu, akaajiriwa mwalimu. Sasa yule binti amehangaika. Baada ya maombi Mungu, alivyoingia kwenye ajira, mshahara wa kwanza hola, mshahara wa pili hola. Wakamwambia ni kanuni, mfanyakazi anakaa miezi 3 bila kupokea nini? Mshahara. Sasa baadaye anaenda kwa mkurugenzi, wanaingia kwenye kubwa, sema wewe ulishaajiriwa miaka 5 iliyofanyaje iliyopita, mshahara wako unasoma Kahama. Binti hakuelewa, akasema baba nimeajiriwa tu. Akasema wewe njoo hapa kwenye nani? Kwenye mnaita nini? Si mnaita nini? Runinga nini ile? Kompyuta. Wakamgeuzia, unaitwa fulani bin fulani bin fulani, umezaliwa Moshi, sehemu fulani, kijiji fulani, sekondari fulani, umeajiriwa tarehe fulani, miaka 5 iliyofanya iliyopita, ni wewe sio wewe? Akatoa nini? Acha. Akasema huyu tunaishi kijiji kimoja, mimi ndio mwenye vyeti. Akatoa vyeti vyake original.
Wakamwambia sasa wewe unataka uende Kahama, yule mtu akamatwe ndio uingie kwenye ajira yako. Yule jamaa aliposikia kwamba yule binti kaenda kule Kahama, kosa aliyofanya alianza kumpigia simu, wewe uko wapi? Sasa hajui anayempigia nani. Sasa angetulia dada yule angekamata, akaanza kumfokea, wewe ulichukua chati yako. Unajua kina mama tena mwendo kasi, unajua jamani. Nakuja huko, tutajuana huko huko. Alipotua pale, dada naye akafanyaje? Akapotea. Kwa kama bwana, itabidi uendeleze miaka iliyobaki. Gundua tatizo lako liko wapi. Je, umekosa upendo? Je, wewe sio mkarimu? Je, wewe sio mtoaji mwaminifu? Je, wewe ni mnungunikaji? Je, wewe ni mlalamikaji? Je, wewe huwatakii watu mema? Kama huwatakii watu mema, Mungu hawezi kukubariki, kwa sababu ukifanikiwa utawamaliza watu. Yaani kuna watu, Mungu atusaidie sana. Yaani hivyo ulivyo tu unasumbua. Je, ukipata leo unakuwaje? Mwambie mwenzako hivyo ulivyo unasumbua. Mwambie mwenzako hivyo wewe ni msumbufu. Mwambie je, ukipata milioni 10 itakuwaje? Yeye mwana anajipima tu. Yaani mtu akitaka tu mchango wa harusi, ama anakupa masharti mengi, umechumbia nini, anataka kukupa mchango. Hapo huna hela. Sasa je, ukiwa na hela? Jamani, amina. Jiulize. Waraka wa kwanza Yohana 4:20-21. Nazo kaandika hiyo. Waebrania 12 mlango wa 14. Naomba mtu mmoja asome Waebrania 12 mlango wa 14. 12 mlango wa 14. Naweza kusoma mtu yote. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hiyo lazima ikawa tatizo kwako, kuwa na bidii na watu wote, kuwapenda watu wasiokupenda na wanaokupenda. Hako ni kamtego ambako watu wengi kameshindwa. Ni ngumu kumpenda adui yako, ni ngumu kumwingiza mtu anayekuumiza moyo, lakini Biblia tafuteni kuwa na bidii na watu wote. Ni jinsi ya kukamata baraka, ni jinsi ambavyo Mungu anaweza akakusaidia ukiligundua hilo tatizo. Jamani, amina. Unaona kama hivi ninavyowapenda Wagalilaya Temple, wanawachangia wengine watu ambao hawatarajia hata msaada kwao, lakini wanawachangia. Pigeni Mungu makofi watakatifu. Lakini jifunzeni kuwa, unaona kwa mfano kama kina mama wanawachangia kwa si nini? Kitchen party. Na wale mliofunga ndoa hapa, mliopewa kitchen party hapa, ukisumbua, yani tunakusumbua kundi zima. Na ndio maana kazana usiende kufanyia kitchen party, mkisumbua baraza la wazee hili linakaa na wewe baba. Jitahidi kuishi na mkeo vizuri. Jamani, amina. Lakini pia baraka zinakuja kwa unyenyekevu wa kimungu na kwa watumishi au kwa wanadamu pia. Ukitaka baraka ni kuwa mnyenyekevu. Unashuka. Unashuka kabisa. Unawatumikia. Hakuna mtu aliyeinuliwa bila kuwatumikia nini? Watu. Ukitaka kufanikiwa lazima watumikie nini jamani? Watu. Umesikia Kilosa amezungumza neno gumu sana. Si ni Kilosa, si nani? Sole. Na ni mtumishi wa Mungu Mapalala. Amesema washirikishe watu wenye uelewa wa nini jamani? Wa mambo. Yaani ukitaka kufanikiwa washirikishe watu wenye uelewa. Usimchukue zuzu mwenzako, muungane, mtasaidia nini? Mtapotezana. Washirikishe watu wenye nini? Wenye uelewa wa mambo, wenye uzoefu wa mambo.
Waliofanikiwa katika hilo. Yani mtu ana kazi, hana shughuli yoyote, unaenda kumwambia hivi nitafute kazi gani? Sasa kwamba tumia chai tu nyumbani. Washirikishe. Hata juzi binti mmoja kama mchungaji, niko mbali na mume wangu naona 50,000, nafanyaje? Nikamwita Mpara, sasa umeanza kuwa mzoefu. Huyu binti tunamsaidiaje atoke huko? Alexander, tunafanyaje mtu atoke huko? Lakini kwa neema ya Mungu tangazo katoka, yule ambaye yuko karibu mbali na mume wake aandike barua. Na mimi nikakaona mapema sana kale kawalaka. Na sisi watu tunadukua dukua kidogo. Nilipoona kale ka mtandao kametuma, na mimi kama binti yangu kuna hapa hajui maskini ya Mungu pamoja na digrii zake, lakini haelewi. Mimi mchungaji kaangalia, andika barua haraka wewe wame. Kaandika barua. Baraka, uwe mnyenyekevu. Shirikisha watu wenye uelewa wa jambo fulani. Unataka kujenga hoteli, shirikisha mtu ambaye ameshakamata hoteli anaelewa mambo. Vijana, usipambane mwenyewe. Jamani amina. Jamani amina. Wana Galilaya Temple, usipambane mwenyewe, shirikisha mambo watu wengine. Leo kuna mambo ambayo mimi sielewi. Unakuta mtu mmoja ana viduka 8. Watafaidika wafanyakazi. Sisi tuliofanya biashara tunaelewa. Tulifunguaga maduka mengi, unasikia kazi kutoka. Mungu ana maduka mawili inatosha. Unaweza kuyafanya penda. Kuna mtu jamani, akili tunatofautiana. Kudhibiti mali sio kazi jamani. Sio kazi ndogo sawa na kujenga. Kuna watu wana hela hawezi kujenga. Kujenga sio kazi ndogo. Sawa na kuoa, kuoa sio kazi ndogo. Usije ukaona Donald na mke ukajua ni kazi ndogo. Kuoa sio kazi ndogo. Simama Donald amepita heka heka nyingi. Huyu hapa heka heka nyingi. Leo ana mke anaitwa Mzee Donald. Ni halali kufuga ndevu, maana anaitwa mzee baba nini? Baba mwenye nyumba. Baada ya miezi 6 ukienda utapata ushuhuda, nilipita 1 2 3. Jamani, sawa sio sawa? Sasa nataka kumshirikisha mtu ambaye hajaoa, atakusaidia nini? Eti mnakaa kikao kabisa. Siku moja nakuta kijana mmoja eti anawapa mawaidha vijana wenzake, bosi unaharibu wewe muhundi kabisa, wewe unaharibu wenzio hapa. Shirikisha watu walio. Unamshirikisha mama aliyeolewa. Kuna mambo ya kushirikisha mwanamke mwenye miaka 3, mwanamke mwenye miaka 5, mwanamke mwenye miaka 15. Ndio ikiwa na miaka 2 unashirikisha level yako ile. Halafu kuna level ya ile ambayo tunaanzia miaka 20 kwenda mbele, waliona mengi. Jamani, amina. Baraka. Petro wa kwanza 5:6-9 6-7. Hata madaktari, kuna madaktari ambao ni wazoefu. Na Luka 18 mlango wa 9. Jambo lingine, baraka zaweza kukimbizwa na maneno. Chunga maneno. Yaani maneno yanaondoa baraka kwa watu. Maneno. Yaani unajua ni heri wenye maneno machache, lakini maneno mengi mara nyingi wanakimbiza baraka. Maneno. Maneno. Chunga sana maneno. Yanaondoa sana baraka. Maana unaongea bila breki, halafu unajikosanisha. Niwaambie kwa mtu wewe uwe makini kusema sema watumishi wa Mungu utapata laana. Nenda huko mpaka leo hana chochote, maskini wa kutupa. Chunga maneno. Tena uchunge kuwagusa watumishi wa Bwana mahali popote atakapokwenda mtumishi, jilinde na wapaka mafuta nini wa Bwana. Hawa kwa mfano unaona hawa ni wazee wa kanisa hawa. Mungu ameshawapaka mafuta. Kama hujapaka mafuta kaa kimya. Maneno. Angalia watu wenye maneno wengi hawanaga mali. Chunguza mwenyewe, hiyo inakupa homework. Wale wapole unakuta ukifika nyumbani kwake huamini kama ni wapi? Nyumbani kwake. Lakini mwenye maneno akijenga chuma ya sebule utasikia tu Bwana maneno, Bwana matendo. Mtu mmoja akawa anahubiri sasa, nina gari ambayo hapa kanisa zima hawana, kumbe Subaru. Tena Subaru ile ndogo ndogo ile pistoni mbili zile zimekaa kama ni kama chui hivi.
Sasa amesimama madhabahuni, nilikuwepo, akasema mimi hapa ndipo Mungu amenibariki, nina gari kali ambalo hapa kanisani hakuna mwenalo. Wa vijana akasema, sema baba, gari gani? Subaru.
Mauti na uzima huwa katika uwezo
Mauti na nini?
Na
uzima viko katika nini?
Uwezo wa ulimi.
Uwezo wa ulimi wako.
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Na wao wapendao kulopoka lopoka watakuwa nini? Matunda ya ulimi wao. Yaani baraka ziko hapa kwenye mdomo. Mauti na uzima. Bwana asifiwe. Mauti na uzima, yani maneno yako ndiyo baraka yako na ndiyo laana yako. Huo ndio uchawi wa baraka, maneno. Ni vizuri ukamtumikia Mungu kwa bidii, kimya kimya. Jamani amina. Jamani amina. Unasikia tu mtu apigiwa simu kwa mbali, kuna wageni wanataka kutembelea nini? Yaani wewe mwenye kimya kimya. Juzi napita Tabora na tupiga simu, baba tutakula chakula, kimya kimya. Mdomo una baraka, jitabirie mema mwenyewe. Usimba nabii akutabirie, pokea baraka, pokea gari, kuna gari la bure. Pokea nyumba, kuna nyumba ya bure, kafanye kazi ujenge nyumba. Pokea simu, shika simu, zinaingia, zinaingia sasa, zinaingia sasa. Wewe una akili? Mimi sielewagi kabisa yani. Yaani mtu mwenye akili timamu, darasa la 7, form 4, form 2. Ngumbalo ni darasa zuri. Alafu naomba shika simu. Haya sasa pokea simu. Pokea, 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 zinaingia. Yaani ziingie bila kufanya kazi. Mimi hata desi sikuingia. Hii desi mimi sikuingia. Walisema toa hela tukaambia hii sio hela hii. Kanisa zima tuinusurika mimi na mama kwa desi. Watu mnapenda vya bure, vitakutesa. Hakuna vitu vya bure duniani. Mzee Fuse, kuna vitu vya bure baba? Mpaka usukume nini? Landa. Si ndio mzee kama bangu? Landa. Vya bure vina matatizo. Wale mabinti mnaopenda kuchumbiwa na kupewa hela hela, mwe makini. Binti mmoja kuna Mazimbu akamuingiza mjana mjini, kamuomba kampa kompyuta 1,500,000. Kaomba 500,000, akampa 500,000. Kijana hajamuona, ameambiwa na mtu kuna kijana anataka kuoa. Kachumbua kwenye mtandao. Sika nakuja jamaa yule ni mweusi mara 5 ya mimi. Alafu mfupi kwa mimi. Alafu kaja na barua ameandika Free Pentecostal Church of Tanzania. Mchungaji mpokee, kuna mchumba amekuja hapo hapo kanisani. Anakuja kumchumbia binti aitwa fulani. Kagonga mihuri. Kaingia mikononi mwangu, kaingia mikononi mwa mchungaji Fii. Nilipoisoma nikamwona kijana kama hapa. Binti alikuwa anaimba, binti mzuri, lakini napenda vitu vya bure. Niliposoma nikaangalia, nikamcheki kijana, nikasema hii ngoma nzito, nimpelekee mwenye nyumba. Nikampa Fii. Fii kuchoka, akaangalia pua imeinama hivi. Kijana akaitwa, binti akaitwa. Maneno ya ulimi wako yatakuwa ni mtego. Tambua baraka zimefungwa wapi. Lazima uelewe baraka zako zimekamatiwa wapi. Kuna vijana mko hapa, msipokaa makini mtaoa wanawake ambao hamkuwategemea. Mnaopenda vya bure bure. Kuna wanawake wana hela hapa mjini hapa. Anakununulia kitanda, godoro, nini, makochi. Ona hey, hey. Alafu kisha wana unashinda kutembea wote maana sio sampo yako. Hey, unatembea. Nisubiri, akasema wewe utanikuta napiga kitanda. Pesa. Jamani amina. Jamani amina. Baraka za Bwana, tafuta hela. Wacha maneno maneno. Wacha kujitabisha kwenye ulimi. Mungu amekuokoa ufanyike baraka. Jamani amina. Na gari ya tempo hapa Mungu ametubariki, wote ni matajiri kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu.
Wenye kuinuliwa, wenye kubarikiwa, wenye kufanikiwa kupitia njia ya kilimo, kupitia kazini, kupitia mahali popote. Bwana ameahidi ya kwamba sitaacha hadi ukamilifu wa dahari, atabariki uingiapo na ufanyaji wapendwa na utokapo. Jamani, amina. Kuna watu watainuliwa hapa, kuna watu watajenga majumba hadi magorofa, kuna watu wataajiriwa kwenye serikali ya Tanzania, kuna watu wako hapa hawatakuwa kama ulivyo leo. Unadharaulika leo, kesho utaheshimika, maana yuko Mungu ninayehubiri habari zake anayeweza. Jamani, amina. Usijidharau. Bwana amekuokoa, Bwana amekubariki. Naomba binti yangu simama, kijana wangu simama, jitegemee kiakili, jitegemee kiufahamu, mtazame Yesu Kristo, mwanzilishi wa kazi yako. Yeye atakubariki na kukuinua na kukufanya kwa nguzo ya kanisa, kwa nguzo ya familia. Yaani kuna watu mko hapa ni wazaliwa wa 8, mtageuka kwa wazaliwa wa kwanza. Yaani kuna watu hapa, wewe ni mzaliwa wa 9, lakini utageuka kwa mzaliwa ngapi? Wa kwanza. Yusufu alikuwa mtoto wa mwisho, Yusufu akageuka kwa mzaliwa ngapi? Wa kwanza. Unaipata hiyo? Au mjue Yusufu alikuwa mtoto wa nini? Wa mwisho. Alafu baadaye akaenda kuomba nini? Unga kwake. Nyumbani kuna njaa, naomba njaa. Kaka zake, naomba usimame.